Ndio msafara wa mabingwa wa kihistoria wa Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, ambao wanawasili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni mchezo wa kihistoria kwao, ni mchezo wenye kujenga kumbukumbu kwenye klabu yao. Yanga wanaitafuta rekodi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Timu ndo hiyo inaingia na hao ndio mashabiki. Yanga wapo kwenye uwanja wao wa kujidai, wapo kwenye uwanja wao machinjio. Ndio huo msafara wa Young Africans, na hao ndio mashabiki wakitoa heshima kwa timu yao, kwa maana ya kuhakikisha kwamba timu yao inaingia kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ndio Yanga, hii ndio Dar es Salaam, hii ndio wananchi wanaenda kutengeneza rekodi. Walitengeneza rekodi kwenye ligi kuu kwa kuchukua mataji mara nyingi, na leo wanaenda kuitengeneza rekodi ya kuingia kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Dar es Salaam Young Africans mwaka 1935 ndio ilizaliwa mitaa ya Twiga na Jangwani. Leo wanaenda kuhakikisha Afrika kwamba haikuwa bahati mbaya wao kuwepo kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Daraja lao lipo kwa Rivers United ambao mchezo wao wa kwanza wakiwa away Yanga walishinda goli 2. Sasa wako kwenye ardhi ya nyumbani. Amekufa US Monastir, amekufa TP Englebert Mazembe, amekufa Real Bamako, amekufa kila mwamba aliyekanyaga hapa. Sasa ni zamu ya Rivers United. Tukutane baada ya dakika 90. Hii Arena hapa ni Benjamin Mkapa ambapo Young Africans mabingwa mara 28 wakitafuta rekodi nyingine kwenye mashindano ya Afrika ya kutinga kwenye hatua ya nusu fainali. Hapa nikueleze kwamba hapa tuko Santiago, wala tuko Allianz Arena, wala sio Stamford Bridge, wala Old Trafford ama Emirates au Etihad. Hapa ni Benjamin Mkapa na hao ndio mashabiki wa Yanga, mashabiki ambao wametaka kuwemo kwenye rekodi ya kuhakikisha timu yao inaingia kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ndio Yanga na hii ndio inaonyesha dhahiri ukubwa wao Young Africans. Unavyoona hao ndio Yanga baba, hao ndio wananchi. Leo wana jambo lao kama nilivyokujuza, hizo Santiago, hii ni Benjamin Mkapa ambapo Yanga wanatafuta rekodi yao kubwa ya kuingia kwenye robo nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tayari. Huo ni umati wa mashabiki wa Young Africans ambao wamewasili hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia historia inaenda kuandikwa na timu yao kuingia kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni zaidi ya miaka 30 Yanga amekuwa akitafuta nafasi hii ya kucheza hatua ya nusu fainali ya shirikisho barani Afrika. Licha ya changamoto nyingi, leo Mwenyezi Mungu amewaitikia dua yao. Tayari mguu wa kwanza umeshautanguliza mbele, umebaki ni mguu mmoja tu uweze kuingia kwenye hatua ya nusu fainali. Ni rekodi ya kipekee kwao, ni rekodi ya kiheshima kwao, ni rekodi ya kihistoria kwenye klabu yao. Wenyewe wamekiri na kusema kwamba hiki ndicho kizazi cha dhahabu, kizazi chenye bahati na mafanikio kwa Young Africans. Wazungu wanakiita Generation Gold ama Gold Generation. Hivyo kwa sababu kizazi cha kupata mafanikio kwa Yanga. Wameshatoa ubingwa mara nyingi wa ligi kuu, wameshachukua Kagame, wameshachukua Tusker, Mapinduzi, lakini waliikosa hii ya leo ya kucheza hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa ni zamu yao kwenda kuicheza kombe la shirikisho barani Afrika. Namna gani wananchi wataenda kucheza na kuandika rekodi ya kombe la shirikisho barani Afrika? Wanaenda kuungana na Rivers United kutoka kule nchini Nigeria wakiwa na magoli mawili mkononi, magoli yakifungwa na Fiston Kalala Mayele kule Nigeria kwenye mji wa Uyo.